Filamu hizi ndefu zipo zilizokuwa zikipigiwa kura na majaji, zikipigiwa kura na watazamaji moja kwa moja, lakini filamu hizo hizo zikaenda kutathminiwa na jopo la majaji. Katika filamu hizo 141, filamu 28 ndizo zimeingia katika duru la pili kwa maana ya nominees. Filamu 28 zimekuwa nominated kuingia katika duru la pili, ambapo mchakato wa uonyeshwaji utaanza leo hii saa 10 jioni. Katika idadi hii ya filamu 28, katika hizi kuna filamu ambazo zimeingia katika tuzo kubwa tatu ambazo zimetoka kuelezewa hapo awali: tuzo ya filamu bora chaguo la watazamaji, tuzo ya mwigizaji bora wa kike na mwigizaji bora wa kiume chaguo la watazamaji. Vipengele hivi vitatu vitaendelea kupigiwa kura kuanzia leo saa 10, na namba ya kupigia kura ni ile ile 0683 52 00 06 kwa kodi namba zile zile ambazo zilitolewa toka tunaanza kuonyesha filamu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2016. Kwa filamu hizi ambazo zimeingia katika vipengele hivi zitaendelea kupigiwa kura kwa kodi namba ile ile. Kwa hiyo tutoe rai kwa watazamaji, wapenzi wa filamu na wadau wa filamu nchini kuendelea kuzipigia kura filamu hizi, lakini kupiga kura kwa umakini. Mkurugenzi wa uendeshaji hapa ametoka kusema kwamba watu waache ushabiki, waangalie filamu gani bora inafaa kuingia katika filamu bora chaguo la watazamaji, ili mwisho wa siku filamu ile itakaposhinda tuzo kusiwe na manunguniko, kusiwe na maneno, watu waseme filamu hii mbona ilikuwa na kasoro hizi, mbona ilikuwa na hivi na hivi na hivi. Wewe mtazamaji, wewe mdau wa filamu, wewe mwanatasnia, ndio mwenye kalamu ya mwisho ya kuweka vema au ya kuweka kosa. Kwa hiyo ni kwa filamu ndefu. Lakini pia tulikuwa na filamu fupi ambapo idadi yake ilikuwa ni 73. Katika filamu hizi 73 ni filamu 11 ndizo zimefanikiwa kuingia katika duru la pili kwa maana ya nominees. Ukiachilia filamu hizi fupi, lakini pia tulikuwa na tamthilia. Tamthilia idadi yake tulisajili tamthilia 20 na ni tamthilia 7 tu ndio zimeweza kuingia katika duru la pili. Lakini pia tulikuwa na makala ambapo makala 3 ndo zimeweza kufanikiwa kuingia katika duru hili la pili. Na filamu hizi ukiangalia idadi ya filamu ambazo zilisajiliwa katika tuzo na idadi ya filamu ambazo zimeingia katika duru la pili, utaona kwamba kuna tofauti kubwa sana. Kwa nini tofauti hii kubwa sana? Ni kwa sababu ya kuzingatia ubora wa filamu zilizotengenezwa. Sisi Azam TV kupitia tamasha hili la Sinema Zetu International Film Festival tunataka kutengeneza daraja, tunataka kutengeneza platform kwamba filamu inayoingia katika tuzo hizi ikifanikiwa ikaingia katika duru la pili, na ikifanikiwa ikaingia ikapata ushindi katika usiku wa tuzo, iwe ni filamu ambayo sisi kama waratibu, kama waandaaji tunajivunia nayo, lakini kama Watanzania kwa ujumla tunajivunia nayo na tunasema hii filamu imepata baraka ya kwenda kuiwakilisha nchi katika matamasha mbalimbali duniani. Ina maana ni filamu ambayo inakuwa imekidhi viwango vya kitaifa na vya kimataifa. Kwa hiyo hizo ndo filamu ambazo zimesajiliwa kwa msimu huu wa tuzo za Sinema Zetu International Film Festival awamu ya pili.